Hapo midaki hapo kati.
Hold. Bado. Bado. Hapo sawa. Kama uko
Oa shika chini, oa shika chini itaachia hiyo. Hiyo itaachia, shika chini.
Ninatamani kuona mambo mengi ambayo hapa siyafahamu, lakini nimefunguliwa milango humo, napenda kwanza kumwona Yesu.
461, vitabu vile vidogo, wenye vile vitabu vya zamani ni 641. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote, amen.
Amen.
Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Upandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutokuharibika,
upandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
upandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
upandwa mwili wa asili.
Kufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
Na huu wa kufa uvae kutokufa,
basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imeshindwa kwa kushinda.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi, e mauti, uvungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Gardner Gabriel Habash kutoka katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Gardner, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi tunajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo na nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyokosea. Tujie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwani ufalme ni wako na nguvu na utukufu pasipo mwisho. Amen.
Lendidi na Monica, msogee hapo kaburini kwa ajili ya kuweka shada. Mkuu wa jimbo mstaafu Mchungaji Winford Mosha pamoja na mchungaji mwenyeji Yosia Lema, tunashukuru sana, na wanaweka shada lao juu ya kaburi kwa ishara ya upendo na sala njema kwa mpendwa wetu. Na baada hapo naomba baba uweze kufata. Anayeleta mashada tafadhali changamke kidogo, changamka kwa wakati, naomba shada limfikie baba chap. Wakati baba anapeleka shada, baada ya baba tutafata kwa watoto tafadhali, ambao pia wanaosaidia kwenye huo utaratibu tuchangamke kidogo tafadhali. Asante sana baba. Profesa Adolf Mkenda pamoja na naibu waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Na baada ya viongozi ambao uwakilishi wao umefanywa vema na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na mbunge wetu hapa pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Mwana FA, lakini pamoja na Mheshimiwa mbunge